Wakizungumza mbele ya kamati hiyo kwa masikitiko na msisitizo, wakazi hao wamesema wakati ujenzi wa mradi huo wa reli ya kisasa unaanza, waliahidiwa kupewa kipaumbele kwenye kupata ajira, lakini hali imekuwa ya tofauti baada ya kuona wanazungushwa huku wageni wakipewa ajira hiyo. Ndipo wakaona kilio chao wakielekeze kwenye kamati hiyo ya bunge ya miundombinu, labda watapata ufumbuzi wa suala lao.
Sasa ajira hapa zinasuasua, watu wana miezi 9 mpaka 10 wako hapa, tunalala nje kama unavyoona kwenye mahema hayo mabanda hayo. Kwa hiyo hatujajua kama mradi huu sasa unaendelea au ndio wa kushtua shtua hivyo hivyo.
HR wa hapa na Engineer Edward walinichukua kwenda Tabora kwenda kufanya kazi yao binafsi, kumbe wananitafutia njia kunifukuza kazi. Mchina amekuja huku akaona zile job card zangu zina X, wamenifukuza kazi.
Lakini sisi tukiomba kazi tunaambiwa kazi ilimo ndani hamna. Lakini wakija watu wengine wanafanya kazi kwa kupitia rushwa ya mkono wa hela. Sisi tukuja hapa kuanzia mwanzo mpaka kazi zinaendelea hapa, hatupewi ajira, tunaambiwa sisi hatuwezi kazi.
Kufuatia uwepo wa malalamiko hayo, kaimu mkurugenzi wa ujenzi na miundombinu TRC Mhandisi Faustin Kataraia akaitolea ufafanuzi suala hilo la ajira kwa wazawa, huku mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso akiahidi kuyafikisha malalamiko yao sehemu husika ili yafanyiwe kazi.
Wafanyakazi hawa hatuwezi kuwachukua wote kwa mara moja, mkandarasi hawezi kuwachukua kwa mara moja kwa sababu mradi wetu ni ule wa design and build. Lazima design kazi fulani, kipande fulani, alafu ndo engage vifaa na wafanyakazi kwa maana ya mitambo, lakini na wafanyakazi ambao wanawahitaji kwa ngazi mbalimbali za wafanyakazi.
Kwenu na malalamiko yenu
Sawa mkuu.
tunayabeba, tutayafanyia kazi ili kama kuna ajira zitoke kwenye mfumo ambao uko sahihi, ambao utawanufaisha watu wote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kamati hiyo ya miundombinu ikiwa kwenye eneo la Malampaka inapopita reli hiyo, baadhi ya wajumbe wakataka usalama uzingatiwe kwa wafanyakazi pindi wanapokuwa kwenye majukumu yao.
Kuna mahali unaenda mtu anakuja na viatu vyake vya kawaida raba ya kwenda nayo disco, lakini yuko nayo kwenye mtaro. Hiyo ni tatizo. Unatakiwa kuwa wote na buti whatever, iwe standard. Lakini pia namna ambavyo wengine wanatumia mikono mitupu, hawana hata gloves ambazo zinawasaidia. Kwa maana yake baada ya mwezi huyu mtu mkono utakuwa hauwezi kufanya kazi na atakosa sifa, mtamfukuza.
Bado ndugu zetu wa TRC wana haja ya kuwalinda Watanzania wenzao. Sio swala la Utanzania, lakini bado tunaamini wao na wao ndio wamepewa hiyo jukumu na dhamana ya kuwasimamia.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.